Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Cha msingi na cha muhimu naendelea kukusogezea hapa hatua kwa hatua, uendelee kuyapata. Mojawapo ni kwamba NATO inasema haina mpango wa kuialika rasmi Ukraine kujiunga na safu yake wakati wa mkutano ujao wa kilele mjini Washington mwezi Julai. Balozi wa Marekani kwenye NATO Julian Smith anasema, namnukuu, anasema Ukraine haitapokea mwaliko wa kujiunga na miungano mwezi huu wa Julai, lakini tunawasogeza karibu zaidi na muungano huo kwa kuzingatia masuala ya mwingiliano na uboreshaji wa kisasa na pia kuleta uratibu huo unaohitajika sana ambao umetaja hivi punde, alisema kwenye mahojiano na mtandao wa The Washington Post. Alikariri kuwa NATO haitakubali nchi zinazohusika katika mzozo wa kijeshi kama wanachama wake. Kulingana na taarifa ya mwisho ya mkutano wa kilele wa NATO mnamo Juni 14, 2021, Ukraine na Georgia zinaweza kupitishwa kwa muungano katika siku zijazo. Urusi inapinga vikali upanuzi wa NATO kuelekea mashariki. Ukraine ilitangaza zabuni ya haraka ya wanachama wa NATO mnamo Septemba 2022 na ilihakikishiwa katika mkutano wa kilele wa NATO huko Vilnius mnamo 2023 kwamba itakubaliwa katika umoja huo mara itakapotimiza masharti yote yanayohitajika. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alisema mnamo Novemba 28 kwamba Ukraine itakubaliwa katika muungano wa Atlantic ya Kaskazini kwa wakati ufaao. Hata hivyo, hakubainisha ni lini jambo hili linaweza kutokea. Shirika hilo limesisitiza mara kwa mara kwamba kuingia kwa Ukraine haitawezekana mradi tu nchi hiyo ibaki katika hali ya mzozo. Katika mahojiano na jarida la Time lililochapishwa mnamo Juni 4, Rais wa Marekani Joe Biden aliondoa uwezekano wa kuandikishwa kwa Ukraine ndani ya muungano wa NATO. Vile vile, twende moja kwa moja kwenye taifa la Uingereza ambapo huko ziko pia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi kwa sababu ya vita hivi vya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanadiplomasia wa Uingereza wanadumisha utata kuhusu suala la iwapo jeshi la Ukraine limeruhusiwa kutumia makombora ya Uingereza kufanya mashambulizi kwenye eneo la Urusi. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin aliwaambia waandishi wa habari. Anasema, tulijadili iwapo wanatumia silaha zinazotolewa na Uingereza kwa mashambulizi eneo la Urusi, na ofisi ya mambo ya nje na balozi wa Uingereza huko Moscow wanakwepa swali hilo kwa makusudi ili kujaribu kudumisha utata, wakisema vivyo hivyo silaha zinazotolewa kwa madhumuni ya kujihami. Alisema kuwa Urusi inaelewa makombora ya Storm Shadow yanayotolewa na Uingereza yana kazi maalum, ni kama silaha za hali ya juu zilizorushwa kutoka kwenye ndege. Anasema tuna hakika kabisa, ingawa Uingereza wanashindwa kukiri hili, kwamba makombora haya yanahitaji matengenezo magumu sana ya huduma. Upangaji wa ndege na uainishaji wa shabaha unahitaji kufanywa na waendeshaji wenye ujuzi wa hali ya juu. Bila shaka sio wa Ukraine tena, tuna uhakika kabisa hii inaweza kufanywa tu na wale wanaohusika katika utengenezaji wao, wale ambao walipata mafunzo ya muda mrefu juu ya jinsi ya kutumia makombora haya, balozi huyu alisema. Yuri Sak, mshauri wa waziri wa viwanda vya kimkakati wa Ukraine, aliambia Bloomberg mnamo Mei 29 kwamba Uingereza iliidhinisha Ukraine kutumia makombora ya Storm Shadow kushambulia vituo vya Urusi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile twende kwa upande wa Umoja wa Ulaya ambapo huko wanasema kwamba wakuu wa mataifa ya Ulaya na serikali wamehimiza kuzidisha misaada ya kijeshi kwa serikali ya Kiev, kulingana na taarifa ya mwisho ya Baraza la Ulaya. Wakati Ukraine inatekeleza haki yake ya asili ya kujilinda, Baraza la Ulaya linataka uwasilishaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine uimarishwe, hasa mifumo ya ulinzi wa anga. Risasi na makombora yanahitajika haraka kulinda idadi ya watu wa Ukraine na miundombinu muhimu ya nishati. Hati hiyo inasema kwamba juhudi zaidi zinahitajika katika suala la msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Ni Baraza la Ulaya linatoa wito wa Baraza la Umoja wa Ulaya kukamilisha haraka kazi ya usaidizi wa kituo cha amani cha Ulaya, hatua ambazo zitachochea zaidi utoaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Baraza la Ulaya linakaribisha maendeleo katika mipango iliyozinduliwa na mataifa kadhaa mwanachama kuhusu risasi na makombora, ndege za kivita, ulinzi wa anga na mafunzo, na kutoa wito wa kuimarishwa zaidi na kuongeza kasi. Zaidi ya hayo, wakuu wa mataifa ya Umoja wa Ulaya na serikali walihimiza kuharakisha maandalizi ya kuiunga mkono Ukraine wakati wa msimu ujao wa baridi. Vile vile, Aliyekuwa rais wa taifa la Marekani, namzungumzia Donald Trump, anasema haoni masharti ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwa ajili ya amani nchini Ukraine kuwa yanakubalika. Anasema hapana, hazikubaliki, alisema akijibu swali sawia wakati wa mijadala ya TV na mpinzani wake wa uchunguzi, rais wa sasa wa Marekani Joe Biden. Namnukuu anasema, angalia, hii ni vita ambayo haikupaswa kuanza kama tungekuwa na kiongozi. Ametoa dola bilioni 200 sasa au zaidi kwa Ukraine. Hizo ni pesa nyingi sana. Sidhani kama kuna kitu kama hicho. Kila mara Zelensky anapokuja katika nchi hii anaondoka na dola bilioni 60. Yeye ndiye bora zaidi, muuzaji milele. Mwisho wa kumnukuu aliyekuwa rais wa taifa la Marekani Donald Trump. Kumbuka, Rais Donald Trump anapigiwa upatu kwamba endapo ataingia mamlakani ana uwezo kumaliza vita hivi, lakini kwa upande wa Ukraine umekuwa na wasiwasi kwamba misimamo ya Donald Trump haitabiriki na lolote linaweza likatokea. Vilevile ni kuambia kusitishwa kwa utendakazi wa kituo cha ufuatiliaji wa mionzi ya mazingira hakukuwa na athari za moja kwa moja kwa usalama wa kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomic Rafael Grossi anasema. Katika taarifa yake, Grossi alisema eneo hilo la mtambo wa nyuklia ilitaarifu shirika la atomiki kuwa moja vituo vyake vya ufuatiliaji wa radiolojia haifanyi kazi, jambo ambalo linaweza kupunguza ufanisi wa ufuatiliaji katika dharura. Kupotea kwa kituo kimoja cha ufuatiliaji wa mionzi hakuathiri moja kwa moja usalama kwenye eneo hilo, lakini ni sehemu ya mmomonyoko mara kwa mara wa hatua mbalimbali za usalama wakati wa vita ambayo inabakia kuwa chanzo cha wasiwasi. Timu ya wataalamu wa shirika la Atomic haikuweza kutembelea eneo la tukio kuthibitisha uharibifu kutokana na hali ya usalama. Vile vile, mashambulizi ya makombora ya Ukraine kwenye mji wa Sevastopol ya Crimea yamekuwa matokeo ya moja kwa moja ya mkutano wa amani huko Bürgenstock ya Uswizi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Alexander Grushko anasema katika mkutano wa mapitio ya usalama wa mwaka. Kwa maneno yake, amani ilikuwa lengo rahisi kufikia kupitia mikataba ya Minsk ambayo ilitoa mikoa ya Lugansk na Donetsk kuunganishwa tena na Ukraine na kuheshimu haki za kimsingi za kibinadamu katika mchakato huo. Anasema kulikuwa na chaguzi zingine kadhaa pamoja na mazungumzo huko Minsk na Istanbul ambayo yalizuiliwa na Magharibi. Grushko aliendelea, je, kuna njia mbadala ya kutekeleza kuelekea hatua ya kutorejea? Ndiyo, ipo, imo katika mapendekezo ya Rais Putin kuhusu kumaliza mzozo wa Ukraine ambayo aliyaeleza katika mkutano na maafisa wakuu wa Wizara ya Mambo ya Nje mnamo Juni 14. Ukraine ilishambulia miundombinu ya kiraia huko Sevastopol kwa kutumia makombora ya kitaalamu ya ATACMS yaliyokuwa yamebeba mabomu ya vishada mnamo Juni 23. Makombora manne yalidunguliwa huku jingine likilipuka juu ya mji huo. Kulingana na Governor wa Sevastopol Mikhail Razvozhayev, na watu wengine wanne waliweza. Kulingana na Governor Sevastopol Mikhail, watu wanne ikiwa ni pamoja na watoto wawili waliuawa na wengine zaidi ya 150 walijeruhiwa. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mpango wa chama cha Leba cha Uingereza unaonyesha mtazamo dhidi ya Urusi wa taasisi ya kisiasa ya Uingereza. Kwa hivyo uhusiano kati ya Urusi na Uingereza hauwezekani kubadilika ikiwa kiongozi wa chama cha Leba Keir Starmer ataondoka madarakani kufuatia uchaguzi mkuu wa Julai 4. Balozi wa Urusi nchini Uingereza Andrei Kelin anasema programu hii iliyozinduliwa na chama cha Leba ina karatasi nyingi na picha nyingi za Keir Starmer, lakini maelezo machache sana, haswa kuhusu masuala ya uchumi. Ina kauli mbiu kuhusu haja ya kukuza uchumi na kupambana na mfumuko wa bei, lakini hakuna habari juu ya jinsi hii inapaswa kufanywa. Akizungumzia hati hiyo yenye kurasa 136, Kelin alisema ina seti ya kawaida ya masharti kuhusu Ukraine, ikiwa ni pamoja na matamko ya kuiunga mkono Ukraine na wito wa kuunda mahakama maalum kwa ajili ya Urusi, pamoja na wito wa kutaifisha Urusi, mali zao na uhamisho wa baadaye kwenda Ukraine. Anasema kwa yote inaonyesha mtazamo wa jumla dhidi ya Urusi. Sidhani uhusiano wa Urusi na Uingereza utaimarika chini ya Starmer kama tu uongozi mzima wa chama cha Leba unashiriki kikamilifu mawazo ya serikali iliyoko madarakani na kuyafuata hadi mwisho, Kelin aliongeza. Kwa maneno yake, suala la Urusi karibu halijawahi kukuzwa wakati wa mijadala ya television. Vilevile, mkataba wa usalama ambao AU na Ukraine zilitia saini mjini Brussels hauna chochote sawa na kanuni za ulinzi wa pamoja za NATO, kulingana na mkataba uliochapishwa na Baraza la Ulaya.
Katika tukio la uchokozi wa siku zijazo, AU na Ukraine zitafanya kidogo tu zaidi ya kushauriana ndani ya masaa 24. Kuhusiana na mzozo wa sasa, AU ilithibitisha ahadi ambazo tayari zipo na kuahidi kuendeleza kuziheshimu. AU pia ilisema itaendelea kuiwekea Urusi vikwazo na kupambana na hatua ambazo nchi hiyo inachukua ili kuondoa vikwazo hivyo. Ukraine ilijitolea kusaidia kuhakikisha usalama wa AU na wanachama wake kwa kushiriki habari na utaalamu wa kijeshi miongoni mwa mambo mengine. Vile vile, Umoja wa Ulaya na Ukraine zimetia saini makubaliano juu ya dhamana ya usalama kwa Kiev, kulingana na ripota wa TASS. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alifika Brussels kutia saini mkataba huo. Marais wa Baraza la Ulaya na Tume ya Ulaya Charles Michel na Ursula von der Leyen walitia saini kwa AU. Utiaji saini huo ulifanyika kando ya mkutano wa kilele wa siku mbili wa Umoja wa Ulaya, ambapo ajenda yake ni pamoja na mijadala ya mzozo wa Ukraine na masuala yanayohusiana nayo miongoni mwa mambo mengine. Shirika la habari la Reuters liliripoti mapema likinukuu rasimu ya makubaliano kwamba katika tukio la uchokozi wa siku zijazo dhidi ya Ukraine, AU na Ukraine zinapanga kushauriana ndani ya masaa 24 juu ya mahitaji ya Kiev na kuamua haraka hatua zinazofuata. Kulingana na ripoti hiyo, makubaliano hayo yanajumuisha dhamira ya Umoja wa Ulaya ya kuisaidia Ukraine katika maeneo 9 kama vile uwasilishaji wa silaha, mafunzo ya kijeshi, ushirikiano wa sekta ya ulinzi na ukataji wa mabomu. Mkataba wa miaka 10 hautoi thamani ya usaidizi. Vilevile, aliyekuwa balozi wa Uingereza nchini Urusi Anthony Brereton, ambaye alihudumu nchini humo mwaka 2004 hadi 2008, amekubaliana na kiongozi wa chama cha mrengo wa kulia cha Uingereza cha Reform UK kauli ya Nigel Farage kwamba nchi za magharibi ndizo zilizochochea mzozo nchini Ukraine. Nigel Farage amekabiliwa na upinzani wa karibu kwa kauli moja kwa madai yake kwamba wakati Vladimir Putin anabeba jukumu kubwa la vita vya Ukraine, uamuzi wa kichochezi wa nchi za magharibi wa kupanua NATO umeiweka Urusi tayari kwa makabiliano. Kulingana naye, wakati upanuzi wa NATO ulipotokea kwa mara ya kwanza, wote aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya mipango ya sera Marekani George Kennan na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Henry Kissinger walionya juu ya madhara yanayoweza kuwa mabaya kwa uhusiano wa Russia na Magharibi. Ubalozi wa Marekani mjini Moscow uliripoti kwamba Warusi waliona kujiunga kwa NATO ya Ukraine kama mstari mwekundu zaidi, Brereton aliongeza. Wakati mzozo wa Ukraine unavyoendelea, nchi za magharibi zinahitaji kuanza mazungumzo ya njia za kuumaliza, alibainisha. Brereton anaamini kuwa makubaliano ya amani yanaweza kujumuisha Ukraine kuacha mipango ya kujiunga na NATO, huku nchi za magharibi zikiipa nchi hiyo dhamana ya usalama. Vilevile, maafisa wa Ukraine wanaficha mlipuko wa kipindupindu huko Kherson, wakijaribu kuupitisha kama homa ya matumbo, anasema Vladimir Vasilenko, msemaji wa gavana mkoa wa Kherson. Mamlaka ya Ukraine ilijaribu kuficha mlipuko wa kipindupindu kama homa ya matumbo. Bakteria wa kipindupindu waliingia kwenye maji ya kunywa kutoka kwenye eneo la Dnipro. Wanakanusha kuzuka kwa kipindupindu na hawaambii watu chochote kuhusu hilo. Kwa mujibu wa msemaji huyo, visima vilivyoko kwenye benki ya kulia mkoa wa Kherson havitunzwi kutokana na ukosefu wa umeme. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.